Muhammad sallam, alhamdulillah, tumeharamishiwa kufanya kazi ya aina yoyote, biashara yoyote, wakati khatibu anapopanda juu ya mimbar siku ya Ijumaa. Ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'ah fas'au ila dhikri llahi wadharu al-bay'. Anapopanda inaadhiniwa, anapanda inaadhiniwa. Wakati huo kufanya biashara aina yoyote ni haramu. Haijalishi umemwacha nani katika biashara yako. Na ndio tutakuja kuona hapa baadhi ya watu wanajifanya wao ni wajanja, wanawawacha watu ambao si Waislamu katika biashara zao, kwenye petrol station zao, katika supermarket zao, kazi inaendelea, alafu yeye anakuja kuswali hapa. Kilichokatazwa hapa ni biashara na kazi yoyote isimame mpaka swala ya Ijumaa itakapomalizika. Inaweza kuwa ni nusu saa, inaweza kuwa dakika 45, saa nzima basi. Fa idha qudiyati ssalah fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Swala inapomalizika watu watawanyike. Sasa hawa walikatazwa siku ya Jumamosi nzima, hakuna kuvua samaki. Sasa pakatokea makundi matatu. Kundi la kwanza ni watu ambao walimuona Mwenyezi Mungu ni mjinga, wakaamua kutumia ujanja. Ikawa ile usiku wa kuamkia Jumamosi kabla haijafika, wakazitupa zile nyavu baharini, zile net ya kushika samaki, ili wao watakapokuwa kwenye mahekalu, kwenye masinagogi wanafanya ibada, ile nyavu naye inafanya kazi yake kule baharini. Watakapoamka Jumapili wanakwenda kuvua tu, wanamfanya Mungu ni mjinga. Hii ni kundi ya kwanza. Kundi ya pili, wakatokea baadhi ya watu kuwakataza hawa, jamani, acheni hii tabia, Mungu amekataza hii tabia, itatuletea laana, Mungu atatuangamiza, hii ni hatari. Na kundi ya tatu ni kundi ambayo walinyamaza. Mbali na kunyamaza, waliwakataza hawa mashehe, kuwakataza wale wanaovua samaki wasiwakataze kuvua samaki, waache waendelee. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waqalat ummatun minhum, qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauman Allahu muhlikuhum au mu'adhibuhum adhaban shadida. Walijitokeza watu wakawaambia, jamani, nyinyi mashehe, mbona mnawakataza hao watu kuvua samaki na Mungu mwenyewe